Ilikuwaje kwaje mkaachana? Yaani historia sio mbaya kujua, ili tujifunze kitu gani kilichofanya mliachana.
Lakini tulikubaliana jua tuongelee hivyo vitu.
Atuongelee, lakini nimeona comments zimekuwa nyingi, wanataka kujua kwa nini mliachana for good.
Tuliamua tu actually hatugombana, unajua mimi na yeye hatugombana, ndio maana hujaiona tumerushiana maneno. Sidhani kama mwenye ongelea vibaya na mimi pia simuongelea vibaya. Kwa hiyo tulikaa chini tukaona kuna vitu tu hatuendi sawa, then kama watu wazima tukaamua kunini.
Kabisa. Kuseparate.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has billion, kama ambavyo unajionea we mwenyewe pia kupitia video hii ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa na mrembo Posh Queen, namzungumzia ex wa Konde, mwanamke ambaye alitrendi sana mitandaoni akiwa na Harmonize, na baadaye kwa bahati mbaya, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wa kuliruhusu penzi liendelee, wakawa wameachana. Amefanya exclusive interview, na miongoni mwa vitu ambavyo ameviongelea ni namna ambavyo yeye pamoja na Harmonize waliachana, na akaweka wazi kabisa ya kwamba waliona kuna vitu walikuwa hawaendani, waliona kuna vitu walikuwa hawaendani, na baada ya kuona kwamba kuna vitu walikuwa hawaendani, wakaona ni bora zaidi kuwekana wazi na baadaye kuruhusu maisha mengine yaendelee tena. Hivyo ndivyo ambavyo hali ilikuwa na ndivyo ambavyo mambo ya penzi la wawili hawa lilipokuja kuisha. Mimi kazi yangu huwaga ni moja tu, kuendelea kumweka mwana Has_Billion karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24, na baada ya kuweza kuipokea hii, ninayo kila sababu ya kukuruhusu isikilize kwa mara nyingine kwa urefu zaidi namna ambavyo mambo yalikuwa.
Ilikuwaje kwaje mkaachana? Yaani historia sio mbaya kujua, ili tujifunze kitu gani kilichofanya mliachana.
Lakini tulikubaliana jua tuongelee hivyo vitu.
Atuongelee, lakini nimeona comments zimekuwa nyingi, wanataka kujua kwa nini mliachana for good.
Tuliamua tu actually hatugombana, unajua mimi na yeye hatugombana, ndio maana hujaiona tumerushiana maneno. Sidhani kama mwenye ongelea vibaya na mimi pia simuongelea vibaya. Kwa hiyo tulikaa chini tukaona kuna vitu tu hatuendi sawa, then kama watu wazima tukaamua kunini.
Kabisa. Kuseparate.
Wakati napata taarifa nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna mwanangu akaniambia, mwanangu hii show kamia, piga vizuri. Nikasema safi. Hiyo sasa sherehe kama hizi, hafla za kiserikali hizi, unajipanga vizuri, umeingia kidogo unasikia asante Harmonize, Diamond jiandae, inatosha, twende na muda. Kwa hiyo nikasema Mungu aniongoze. Asante sana. Sekta ya habari kiukweli, tuwapongeze, makofi kwanza. Tuwapongeze, kazi ni kubwa, ingawa kuna muda wanapitia mengi, lakini kazi ni nzuri. Kuna muda mtu anatangaza habari, mitambo inagoma. Na wanaanzaga vizuri kabisa. Makofi. Makofi kwa mama yangu Gertrude Mongella. Wa nyumbani kabisa. Wa nyumbani kabisa. I say. Wacha mawe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Hapo ana ulinzi wa watu kama 50 hivi kwa ajili yake tu. Kule nyumbani Ukerewe. Safi kabisa. Yupo vizuri, nashukuru sana. Barikiwe sana. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapitia mengi. Kuna muda anatangaza habari, mitambo inagoma. Wanaanzaga vizuri kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa wananchi wa Muheza kulinda miundombinu ya maji wasaidie wao na vizazi vyao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanapitia mengi kiukweli. Wanapitia mengi, tuwapongeze sana. Halafu hii kazi ya utangazaji, uandishi wa habari mimi siwezi binafsi kwa sababu inabidi umaintain professionalism yako. Ukipewa habari inabidi usikilize kwa makini. Kama inachekesha usicheke, usilie pia, kaa katikati. Mimi nisingeweza. Unasafiri unaenda mikoani huko Mwanza, Arusha kumhoji mtu. Mtu unamhoji anakuambia ameshawahi kumuona Yesu live. Na inabidi usicheke. Anakuambia Yesu akija anapanda gari lake na anafunga na mkanda kwa ajili ya usalama. Kweli? I say professionalism. Safi kabisa. Na sisi comedians tuna advantage kwamba material yanatoka kichwani kwangu yani. Yaani naandika na yapeleka. Media kuna source moja alafu wote mnaenda pale pale. Mshindi ni yule mwenye headline nzuri. Kwa mfano mimi hapa wataandika labda Leonardo atumbuiza mbele ya rais. Mwingine ataandika Leonardo aperform Kalam Awards. Mwingine anakuja anaandika Leonardo uso kwa uso na Samia. Wewe utaenda wapi unadhani? Maana watauliza imekuwaje uso kwa uso? Leonardo si mchekeshaji huyu huyo? Lazima watauliza. Kwa headlines hapo. Competition ipo hapo. Kwa Mheshimiwa Rais nikupongeze kwa kazi kubwa. Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stories za watoto wako sisi. Na mimi sihitaji cheo kikubwa. Ni hapa tu Ikulu pale nazunguka zunguka nini. Nilisha hata tausi wale. Mlisha tausi wa taifa. Ila cheo kipigwe nakshi nakshi kidogo. Afisa chakula cha tausi Tanzania. Kifupi ya chatata. Safi kabisa na chapwa V8, chapwa dereva mlinzi, nimemaliza. Plate number pale mbele naandika UT. Watu wakiuliza usalama wa taifa, hapana, usalama wa tausi. Safi kabisa. Kwa hiyo tukirekebisha mambo haina shida, haina shida. Lakini mimi nashukuru Mungu, utaifa wetu, uraia wetu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.